E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Po maeneo ya Sabasaba jijini Dar es Salaam, tukaona bwana mambo yasiwe mengi bwana, tuje kwenye banda la mchekeshaji mkuu Tanzania, mkali wenu. Naona kabisa kuna vitu vingi vikali, mabegi, vitu adimu kabisa vinapatikana hapa bwana.
Saba saba bwana, saba saba we, saba saba bwana, njooni saba saba mpate tufane vya kacha au mpaka tena mimi niibe tena.
Yee, bwana mkali kama mkali.
Waona mimi naanza kutumia madawa bwana, stress za maisha. Wasanii hatuna hela. Njooni mtuungishe jamani, wateja mabegi fresh kuna 35,000, 30,000 hadi 10,000.
We.
Ah, sasa mshindo nini? Njooni bwana mtungishe wanangu.
Naona
Usanii ndio ujasiriamali.
vitu vikali kweli hapa kwenye banda lako mkali.
Oa, pacha waonyeshe mabegi makali hayo.
Au sio?
Mabegi au ukiwa na mabegi hayo unaonekana mzungu huyo. Sanaa inaenda, mwisho siku ndio hivyo. Kwa hiyo lazima tufanye vitu ambavyo tunasababisha tupata riziki. Mwisho wa siku tunatafuta riziki mwanangu. Sanaa ipo tu, lakini sanaa ya kibongo ni sanaa ambayo inahitaji ujishughulishe sana. Sanaa ya kibongo bado haijaanza kutulipa vile kama nachukulia. Kwa hiyo kwa ndio tumekianza zamani kama mbona saba saba nikasema kwa akili yake kaka na mtaji wa hela kadhaa tufanyaje, ndio hivyo. Kwa hiyo tunapambana mwanangu, na kitu ili ufanikiwe jitoe, yani ujitoe ndio unafanikiwa, kwa sababu ukisema da aibu msingi wenyewe bwana 500,000 inakuaje? Anza mdogo mdogo. Chengine katika maisha ili ufanikiwe usiwe na kauli la watu watanichukulia, watu watanionaje. Piga saba saba tangu asubuhi mwanangu, nipo hapa tunapambana.
Piga mishi.
Ya mpaka dakika bado sijauza, yani mkuje tuuze. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Sawa. Mwanangu, umeamua kuanzisha biashara hii. Ila kipindi kile wakati ukiwa bado uko single hukufanya vitu kama hivi. Hebu tuambie, wife kashakupa ushauri wa kufanya biashara hizi ama tu imekuwaje?
Hamna, unajua ukiwa na maisha ya single unakuwa hivyo, lakini pia unajua mademu wanawake wanataka kutunzwa mwanangu, alafu ukiwa na mwanamke hakuna kitu kigumu kama kumtunza mwanamke mweupe mwanangu. Mwanamke mweupe anataka matunzo. Hakuna kitu kizuri kama kumtunza mwanamke mweupe, kumtunza mwanamke mzuri, kipengele. Bora wanawake weusi, wanawake weusi hawana hata shida. Ukinunua mafuta ya mgando imetoka. Ukinunua nguo za mtumba, lakini nguo za mtumba wanawake weupe nguo za mtumba hawavai. Yaani mwanamke mweupe nguo za mtumba havai. Hizi nguo za mtumba zipo kwa sababu ya wanawake weusi tu.
We.
Kwa hiyo kuwa na mwanamke mweupe afu kumtunza inahitaji akili hivi hivi na hivi kokole hivi na hivi. Kwa hivyo ndugu yangu.
Naona kabisa shemeji yetu limchagua mweupe. Kutaka mambo yasiwe mengi.
Mimi si handsome, mimi handsome. Kwa hiyo mimi ukiwa nakutongoza basi ujue ni mzuri, lakini kama mbaya sina hata baina na wewe.
Hivi ni chaguo lako kabisa sahihi lile la moyoni kabisa kwamba ndio ulikuwa unahitaji miaka yote kwamba da nahitaji mwanamke wa aina hii?
Hatari, hatari, hatari ndugu yangu, hatari.
Tuambie experience ya maisha ya ndoa yakoje mwanangu mkali?
Ndio hivyo mwanangu, ndoa kawaida tu mwanangu. Kama mama kujitoa hivi kawaida tu. Na ndoa ina kokolo. Chingine sio ndoa tu kokolo. Hakuna ndoa ngumu, ila anaangalia mwenza wako yuko vipi. Mwenza wako akikuelewa basi mnaenda, lakini mwenza wako akiwa na kokolo ndio changamoto. Mimi mpenzi mke wangu ni bado dogo, kwa hiyo ana kokolo hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho wewe unaenjoy zaidi kwa mke wako?
Comedian handsome boy kuliko wote Tanzania. Mimi of course najua kila kitu kutoka kwake. Mdogo afurahisha hivi na hivi, kana nipenda, yani mwisho siku ananipenda tu. Hiyo ndo cha msingi basi. That is enjoy.
Sasa baada ya kumweka ndani sasa shemeji yetu, labda kuhusu maisha, kitu gani ambacho alikushauri zaidi bwana mkali wenu kwamba tukifanya hivi mambo yanaweza kuwa ni mazuri zaidi kwenye ndoa yetu ama kwenye maisha yetu?
Amna.
Sema unapiga miayo sana, ujala mkali?
Tangu sasa hatujauza. Jelina. Sasa hatujauza mwanangu. Kwa hiyo shuti shuti bwana, ndugu zangu ndio hapa interview. Ndugu PTV ni TV kubwa. Nani asiyejua?
PTV Tanzania.
PTV Tanzania hatari. Kwa hiyo hivyo mwanangu, ukiwa na mwanamke, ukiwa na unaonekana mtoto wa mtu, majukumu mengi yanakuwa yanaongezeka, unajifunza vitu vingi, ubongo unatanuka, unatumia akili. Yaani kikweli kuna aina fulani ya akili, mawazo yanakuwa yanaongezeka kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Sasa umekuwa ni comedian ambao umedumu sana kwenye hii kazi yako ya kuigiza, kuchekesha na watu wengi wanakubali sana. Tuambie vitu gani ambavyo vimefanya wewe mpaka umedumu saizi, kwa sababu kuna makomedian wengine wameingia kwenye game na wametoka.
Ni kawaida, yani ni kuhakikisha tu unapenda unachokifanya, kila kitu unapambana, unaangalia mazingira yanavyoenda hivi na hivi, iko ndo cha msingi. Chingine pia ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mawazo positive Mwenyezi Mungu ndo anakuwa anakupa. Ukiwa na imani thabiti basi unafanikiwa, kwa sababu sio kama mimi naweza sana. Mimi sio mchekeshaji mzuri sana kwa wachekeshaji wengine.
Ila tu bidii ndio kitu cha msingi. Kuna watu wanachekesha mwanangu, mimi najua, lakini kuna namna ambayo inabidi ufanye, upambane tu, usikate tamaa, kwa sababu maneno ni mengi na hakuna kitu kibaya kama kukatisha tamaa, kwa sababu mashabiki wanakuwa wana maneno fulani yanaumiza sometimes, lakini kubwa inabidi ukazane tu hivi upambane tu hivi, iko ndio cha msingi.
Mkali wenu sasa hivi anaanza kuvimba saizi baada ya kuona brand imekuwa.
Bwana, mimi katika mtu ambaye sivimbi, mimi sivimbi. Na kwa nini nivimbe? Siwezi kuvimba. Alafu maisha, kwa sababu kuna maisha baada ya ustaa, lakini pia kuna kifo baada ya ustaa. Kwa hiyo hatakiwi kuvimba. Itabidi tuwe humble kwa kila mtu, lakini pia hatakiwi tuzoeane sana kupitiliza. Tunaheshimiana kwenye mipaka, mawazo, ushauri. Bidi tunaishi na mtu hivyo. Lakini sio mbaya kuchukuliana poa ndio kitu kibaya, lakini kuvimbiana ni kitu kibaya zaidi. Hatakiwi kuvimbiana. Inabidi tuwekane sawa fresh hivi na hivi hivyo.
Kuweka wazi mafanikio kuna kosa?
Sio kosa kuweka wazi mafanikio, sio kosa, ni hobby ya mtu, ni hobby ya mtu. Kuna wengine hawapendi kuonyesha. So mimi nimenunua kiwanja niseme nimenunua kiwanja, nimejenga niseme nimejenga, nimenunua gari nyingine niseme nimenunua gari nyingine. Kuna watu wengine wanafanya hivyo. Kaenda tu kununua kiwanja ana post new area. Au kununua gari new car. Sasa hiyo ni hobby ya mtu, lakini watu wengine wanakuwa hawapendi hicho kitu.
Tunasema kwamba unapokuwa unaweka wazi mafanikio ni moja ya njia ambayo unawapa challenge wale mashabiki zako.
Sasa kwa nini wapeshaji mashabiki? Wakati hakuna mkalioni bila mashabiki. Hapana, kuna mashabiki wengine wanakupenda wale. Hawana wana maisha magumu sana, lakini ukiwaona tu unachekesha unakuwa kama mfariji wao, wanafarijika. Sasa wana maisha magumu, wanapenda komedi yao, tena waposie new car, hata baskeli yana inakuwa jengi, kwa sababu inabidi ujijue wewe mashabiki zako ni watu wa aina gani. Kwa mimi najua mashabiki zangu, kwa hiyo hata nipate mafanikio gani, sio mtu wa kuposti bwana, sio hivi na hivi, mimi sio mtu wa hivyo hata kidogo. Yeah.
Sasa hivi mkali wenu kanunua range, kanunua ndinga kali sana, ameweka pale mtandaoni watu waone pale.
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo hata kidogo. Mimi sio mtu wa hivyo hata kidogo.
Kuna siku limposti shemeji yetu akasema bwana, mimi ni mmoja wa wachekeshaji pekee kutoka Tanzania ambaye namiliki mwanamke mzuri kweli kweli.
Wewe shemeji yako si unamjua au mjue? Wewe mwenyewe kijana unataka kufanya na interview kila siku, unamtamani. Mke wangu mimi ni she's so beautiful of course. Jivunie ulichokuwa nacho. Yaani jivunie ulichokuwa nacho. Mke wangu mimi mzuri mwanangu. Si ana bado mdogo. Mke wangu ndo anafikisha miaka 19 juzi. Sasa si bado mbishi mwanangu. Kuna nini tena? Ndivyo.
Kali.
Yeah.
Hatujakuona juzi bwana kwenye uvishwaji pete pale kwa ndugu yako bwana.
Mimi sikuwepo. Ile visha pete mimi niko mkoani huko mwanangu natafuta hela. Si unajua ndugu yangu. Bwana visha pete kwa furaha, mimi ni pale njaa inaniuma, napiga meno kama napiga sasa hivi sina hela, uongo. Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Wale bwana watu wanasema bwana kijana bwana Hamo amekosea bwana, ameingia sehemu ambayo kidogo eji imeenda bwana.
Na mapenzi sio age, mapenzi ni feelings tu. Harmonize kampenda sana Kajala bro. Kwa hiyo hawezi kusema kaingia, haiko hivyo mwanangu. Haiko hivyo. Mimi mwenyewe timu zangu zilikuwa kumoa mwanamke mkubwa. Wanawake wakubwa wana akili sana, unadeka. Kwa makono napenda kudeka. Mimi kama mimi napenda sana kudeka. Mke wangu mdogo mimi namdekea kwa sababu napenda kudeka. Lakini ukimpata mshanga za mama ukideka unadeka kweli. Nataka kunyonya mama anakupa ziwa, anakutolea ziwa ta nyonya hilo anakunyonyesha. Ila mke wangu mdogo nataka kunyonya kutoa viziwa vyake vidogo. Pata mshangazi kama Harmonize bwana, nataka kunyonya Kajala, baba nataka kunyonya ziwa la kwanza, nataka kunyonya tena ziwa la pili basi.
Sema pale Kajala na ana mtoto miaka 20 na Harmonize kijana mdogo jue pale mwanangu.
Hamna, haiko hivyo. Makosa shafanyika, hawezi kurudi. Harmonize anajitambua sana, hawezi kuta. Afu Harmonize hajawahi kuwa na hisia na yule demu hata na Paul hata kidogo.
We.
Harmonize hisia zake zipo kwa Paul nani tu, Kajala. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo safari hii tutegemee kuna mabadiliko yoyote pale?
Ndoa pale. Mwaka wa ishi ndoa kubwa. Inaanza Billnass na Nandy, then Harmonize na Kajala ndoa. Yeah.
Wala sababu bwana hao jamaa wanatuzuga tu hawa.
Hamna, ile baba mdogo ndoa, mimi nakupa kodi za ndani. Mbona pale Kajala ana ujauzito? Watu wengi hawajui Kajala ni mama K.
We.
Serious nakwambia.
Kajala mjamzito?
Tuachane na mada hizi tu, lakini huko ndo nimelopoka tu. Tuachane na hiyo mada.
Mambo ya ndani.
Oya karibuni. Oya, basi karibuni. Nikushani basi wanangu. Sema fanya interview hata.
Bwana mkali wenu we. Hebu zungumza na mashabiki zako pale, lakini pia watu mbalimbali ambao wamefika hapa.
Oya mje kuniungisha mashabiki zangu, niko Sabasaba. We, mabegi ya kisasa, mabegi ya kacha, mabegi ya asili. Bwana njoni mniungishe wanangu, mkifika Sabasaba hapa mtanikuta mwenyewe nipo. Kama mjaweza kunikuta mnapiga tu namba ya simu mnafika.
0678251516, 0678251516, 0678251516. Karibuni Sabasaba maonyesho, mkali wenu nipo. Comedian Handsome Boy kuliko wote Tanzania. Mabegi kacha.
Bwana, pamoja sana mkali wenu.
Haina noma mwanangu, shukrani.
Bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?